Wasallam anasema tuwe ni wenye kuleta ibada ya kuingia katika ibada ya kufanya nini? Ya kuoa ama kuolewa. Na ndiyo tunapooa ama tunapoolewa tunapata utulivu na tunakuwa ni watu wenye kuheshimiwa na tunakuwa ni watu wenye kuwa na uadilifu, kwa sababu uadilifu unaanza pale mtu anapoanza kuwa na mategemeo ambayo anategemewa katika nyumba yake ama katika boma lake. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya kulluha mataa wa khaira mataiha almar'atu salihah. Huu ulimwengu ambao tunaishi, ndugu Waislamu, ni starehe, yote ni starehe, na starehe iliyo bora ni kumpata mwanamke aliye mzuri ama mwanamke mwema. Na ndiyo Allah tabaraka wa taala akiyaeleza ama Mtume Muhammadin akiyafasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema katika Qur'ani, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu fi amwalihim fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaib. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza starehe iliyo bora zaidi ni kuwapata mwanamke aliye mwema. Sasa Allah tabaraka wa taala anatushereheshea mwanamke aliye bora ama aliye mwema ni mwanamke aina gani? Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalihatu, mwanamke aliye mema ama aliye mzuri ama aliye bora, qanitatun, ni yule ambaye ana utiifu. Mwanamke aliye na utiifu, basi huyo kwanza ni mwanamke aliye mwema ama mwanamke aliye mzuri. Hafidhatun lilghaib, na mwanamke kama huyu ni yule mwanamke ambaye anajisitiri pale mume wake anapokuwa na hata mume wake asipokuwa, ni mtu ambaye anajisitiri, ana mwanamke ambaye anajisitiri. Sasa inshallah Allah tabaraka taala atujalie tuwatafute wanawake waliowema ambao ni watiifu na ambaye wanajisitiri kwa mujibu ya vile Allah tabaraka taala ametuambia katika Qur'ani. Na ndiyo ndugu Waislamu, mimi na wewe tunapoenda kuwachagua hawa wanawake, tunapoenda kuwatafuta hawa wanawake, ama tunapoenda kuwatafuta hawa wenye tunataka kuwaoa, na ndiyo tunaambiwa ma haqqul waladi ala walidihi, ni nini haki ya mtoto juu ya wazazi wake? Haki ya mtoto ni nini juu ya wazazi wake? Na ndiyo mimi na wewe tunapoenda kuwatafuta hawa wanawake ambao tunaenda kuwaoa, ambao ni watiifu, ambao wanajua kujihifadhi, kwanza kabisa inanipasa mimi na wewe kama yule ambaye anaenda kuoa tumtafutie huyu mtoto ambaye hajatokea mambo matatu.
Na hii ndiyo haki ya mtoto kwa hawa wazazi. Ya kwanza kabisa, an yantaqiya ummahu. Mimi na wewe tunapoenda kuoa tumtafute mama aliye mzuri kwa mtoto, kwa sababu tunaambiwa al-ummatu madrasatun, huyu mama ni madrasa. Mama ni madrasa. Tunapompata mama aliye mzuri ambaye ni madrasa, ambaye anaweza kuwafunza watoto ama mtoto kule nyumbani, basi kwanza kabisa unakuwa ni kumpata mwanamke aliye mwema na mwanamke aliye bora. Inshallah Allah tabaraka wa taala ajalie hii ndoa ambaye itaenda kufungwa katika muda ambao Allah tabaraka wa taala amekwishajalia. Allah tabaraka wa taala ajalie huyu mama awe ni mama bora ama mwanamke bora, na huyu ambaye anaenda kuoa pia awe ni mwanamke bora kwa huyu mama insha Allah. Na tunaambiwa wa an yuhassina ismahu, na pia hawa watoto, moja kati ya haki ambazo ni tatu ambayo huyu mtoto anayo kwa hawa wazazi, tuwapatie hawa watoto majina mazuri. Na majina mazuri ni majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiende tukawachagulie watoto majina ambayo yatazidi uzito wake kwa huyu mtoto, ama majina ambayo hayana maana, ama majina ambayo ukiyasikia maana yake yanakuja kudhihirika kwa huyu mtoto kwa ile jina ambalo amepewa. Inshallah Allah tabaraka taala atatujalia pindi tutakapowapata hawa watoto tuwape majina mazuri inshallah. Na pia kwa hawa wazazi, haki ya mtoto ayuallimahu alquran. Wewe kama yule ambaye anaenda kuoa, ukimtafuta mama aliye mzuri ambaye atamfunza mtoto Qur'an, basi nyumba hiyo itakuwa ni nyumba yenye nuru na itakuwa ni nyumba ambaye Allah tabaraka taala ameyatilia baraka yake, kwa sababu Allah tabaraka taala anasema katika Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hiyo Qur'ani inaongoza katika njia iliyo nini? Iliyonyooka. Na ndiyo sisi sote alhamdulillah tumesoma Qur'ani, na ikiwa tutaifuata Qur'ani katika njia iliyo sawa, Allah tabaraka taala atatujalia tuwe ni wenye kufuata njia iliyonyoka, na Allah tabaraka taala atuweke katika hii njia ili tuipate pepo yake insha Allah. Na angalia hayo yote ambayo tumeyataja, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu ambaye anasema miongoni mwa sababu ambazo mimi na wewe tutawaoa hawa wanawake, ile sababu ya nne ambaye ndiyo mwisho ya fadhfar bidhati din taribat yadak, nyakua ama chagua ama angukia ule aliye na dini, basi utakuwa ni mwenye kufanya nini? Mwenye kusalimika. Na ndio tunapowachagua akina mama hao ambao wanayo dini, nyumba yetu itakuwa na subra, nyumba yetu itakuwa na utulivu, na nyumba yetu itakuwa na amani. Na Allah tabaraka wa taala azijalie hizi sifa zote ambazo tumezitaja ziwe ni mwenye kutanda katika hii nyumba ambayo Allah tabaraka wa taala katika hii dakika ambazo zimebakia ataijalia insha Allah. Nikimalizia, ndugu Waislamu, Zamani wakati tulikuwa vijana na wakati muda wetu wa kuoa ulipofika, shangazi katika nasaha yake alitueleza ama alinieleza, nyumba ni kama kabati, kwa sababu mle ndani kuna kijiko, kuna kikombe, kuna sahani na vyombo tofauti tofauti viko pale ndani. Lakini unapotaka kutoa chombo chochote kule ndani, lazima kitafanya nini? Kitaguza kingine, si ni kweli? Pasina kufanya nini? Pasina kuvunjika. Sasa maneno ya huyu shangazi alikuwa anamaanisha kuwa nyumba ina misukosuko, nyumba wakati mwingine itakuwa si yenye kukalika. Ndio kama vile unapotoa kijiko ama kikombe ama sahani na itagusa kikombe kingine ama sahani nyingine kule ndani na ukasikia sauti, huo ndio msukosuko ambao unaweza kutokea wapi? Ndani ya nyumba. Lakini haimaanishi unapotoa chombo kutoka kwa kabati inamaanisha kuna kikombe hapo kimevunjika ama kuna sahani imefanya nini? Imevunjika. Bimaana hayo yote ambayo tumeyasema hapa kwa kufasiri kwa njia iliyo nzuri ama wa kueleweka, msukosuko haifai kuvunja nini? Nyumba. Na Allah tabaraka wa taala atujalie sisi sote wale ambao tumeoa na tumedumu katika ndoa yetu, Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni wenye kuishi na hawa wanawake mpaka siku ya mwisho, na mpaka sisi mmoja wetu tuzikane, iwe ni mzike ama yeye afanye nini, anizike. Na hawa wanawake, ndugu Waislamu, Jamil, insha Allah umepata jiko, na jiko ina masharti yake. Ima kama hizi jiko za siku hizi, ukifanya tu hivi inafanya nini? Inawaka. Ama kuna jiko zingine lazima uweke karatasi, lazima uwashe na lazima ufanye nini? Upepete. Na jiko iliyo nzuri ni jiko gani? Ile ambayo unaishughulikia kwa taratibu, unaiwasha kwa upole, unapepeta mpaka inafanya nini? Inawaka. Inshallah Jamii, pepeta jiko yako kwa njia nzuri ili iwake kwa njia nzuri inshallah. Na hawa wanawake, ndugu Waislamu, tumewapenda hapa duniani, tumewapenda wapi? Hapa duniani. Na Allah tabaraka wa taala atujalie vivi hivi vile ambavyo tumewapenda hapa duniani, Allah tabaraka wa taala atukutanishe na hawa wanawake kule wapi? Peponi. Maana yake peponi kuna mahurul ain, kuna wanawake special wa wapi? Wa peponi. Sasa mmoja kati ya hawa wanawake ambao tutaenda kuwakuta peponi, Allah tabaraka wa taala atujalie iwe ni wake zetu insha Allah. Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tabaraka wa taala aijalie hii ndoa ambayo inaenda kutokea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie baraka yake, ajalie utulivu katika hii ndoa na ajalie amani katika hii ndoa, na Allah tabaraka wa taala awajalie wale ambao wanawake ana mke mmoja ajalie wa pili, yule anaye wa pili ajalie watatu, na ule ana watatu ajalie wa nne, na ule Allah tabaraka wa taala ajamjalia kuoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie milango yake yote, na Allah tabaraka wa taala ampatie mke mwema. Barakallahu.